Kwa hivi sasa ni kwamba maafisa wa polisi wameanzisha uchunguzi kuhusiana na kisa tata cha daktari aliyefariki na mpenziwe kwenye nyumba yao ya kukodi mjini Kisii.
Na inaaminika kwamba huenda Daktari Vincent Bosire na mpenziwe walifariki siku kadhaa kabla ya miili yao kupatikana kutokana na uvundo uliokuwa ukitoka kwenye nyumba hii.
Na Crispin Otieno alitembelea familia hiyo, hii hapa taarifa yake.
Ni katika jumba hili la kukodisha eneo la Nyamataro viungani mwa mji wa Kisii ambapo Daktari Vincent Bosire aliyekuwa akihudumu hospitali ya rufaa ya Kisii alipatikana ameaga na kando yake akiwa na mpenziwe anayesemekana kurejea kutoka nchini Marekani, naye pia akiwa amefariki kando yake. Wenyeji hapa kwa pamoja na maafisa wa polisi wakilazimika kuvunja mlango kutokana na uvundo uliokuwa ukitoka ndani.
Kila mtu anashindwa. Tulistukia tu tukiambiwa daktari amepotea kutoka kazi, simu yake imepotea, hata kumtafuta hatumuoni. Maaskari wakati waliingia kwa nyumba waliwapata tu wanashikana tu hivi mikono.
Sisi kama wakaaji wa hapa tulishtuka sana, tumekuwa traumatized. So tulikuwa tunaomba tu serikali ifanye uchunguzi ili ijue ni kitu nini ilifanyika akina Vincent kukufa.
Na ndio taswira kamili ndani ya chumba ambacho wawili hao walipatikana wakiwa tayari wameaga dunia, sindano zikiwa zimetapakaa hapa. Kwa sasa maafisa wa usalama wangali wanaendelea na uchunguzi wa kina kujua chanzo cha vifo vya hawa wawili. Katika kaunti ya Nyamira ambako anakotoka Daktari Bosire, familia yake imejumuika eneo la Rigoma ikiwa na butwaa kuhusu yaliyomsibu kijana wao wa miaka 29.
Hatuwezi tukasema waliuawa huko, ni hao wenyewe sasa ndio hatujui ni nini kilitendeka mpaka wote wakakufa. Sasa postmortem ndio atasema ni nini kiliendelea kwa hiyo boma.
Alipigia mamangu simu saa 1 hivi, akamwambia mamu, niko hospitali General, nimewekwa ICU. Akatuambia chochote ilitokea mpigiwe simu. Tukashangaa hapo. Nikaambia mamu, hapa kuna maneno.
Uchunguzi umeanzishwa huku miili yao ikihifadhiwa katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Kisii. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Kisii.